Wanajeshi wa Ukraini waliyafukuza makundi ya hujuma ya Urusi na upelelezi walipokuwa wakijaribu kusonga mbele kuelekea mji wa Kherson huko nchini Ukraini usiku kucha wa Disemba 20, Gavana Oleksandr Prokudin amesema hivyo. Pia katika ripoti hii utasikia taarifa ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ya kwamba yeye amekiri ya kuwa uamuzi wa kuanzisha operesheni za kijeshi huko nchini Ukraini pengine ulipaswa kufanyika mapema zaidi ya mwaka 2022. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, utasikia kiundani kabisa kuhusu wanajeshi wa Urusi kufukuzwa na kuzuiliwa kusonga mbele huko kuelekea mji wa Kherson, na utasikia pia taarifa ya rais wa Urusi Vladimir Putin kusema ya kwamba operesheni za kijeshi huko nchini Ukraini zilipaswa kufanyika mapema zaidi ya mwaka 2022. Nikianza na taarifa ya wanajeshi wa Urusi kurudishwa au kufukuzwa kuelekea huko mji wa Kherson usiku wa kuamkia leo Disemba 20. Wanajeshi wa Ukraini walifukuza makundi ya hujuma ya Urusi na upelelezi walipokuwa wakijaribu kusonga mbele kuelekea mji wa Kherson usiku kucha wa Disemba 20, Gavana Oleksandr Prokudin amebainisha hivyo. Ripoti hizo zinakuja huku kukiwa na ongezeko kubwa la Warusi ambalo linatarajiwa katika mkoa wa Kherson, ambapo mapema mwezi huu Disemba wanajeshi wa Urusi walikuwa wakifanya mashambulizi katika eneo la kusini ili kupata eneo la visiwa kwenye delta ya mto Dnipro. Prokudin alisema mapema ya kwamba Moscow imekusanya takribani boti 300 kuvuka mto huo. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya Kherson na viunga vyake kutoka sehemu inayokaliwa ya Oblast ya Kherson usiku wa tarehe 20, huku pia ikilenga maeneo ya makazi na miundombinu muhimu ambapo mtu mmoja aliuawa na takribani wengine 9 walijeruhiwa kulingana na taarifa ya mamlaka ya eneo hilo. Kherson na makazi mengine ya kikanda magharibi mwa mto Dnipro yamekuwa yakikabiliwa na mashambulizi ya karibu kila siku ya Urusi tangu Ukraini ilipokomboa eneo hilo mnamo Novemba 2022 na wanajeshi wa Urusi kusukumwa mashariki mwa mto huo. Wanajeshi wa Urusi wamezidisha mashambulizi ardhini katika maeneo kadhaa kwenye mstari wa mbele katika siku chache zilizopita, lakini wameshindwa kupenya safu za ulinzi za Ukraini. Kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi alisema hayo Disemba 19. Vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele katika jimbo la Donetsk katika jaribio la kuteka miji muhimu huko Pokrovsk na Kurakhove, ambapo Ukraini pia imekuwa ikijenga ngome nzito karibu na mji wa kusini wa Zaporizhia katika maandalizi ya mashambulizi ya Urusi katika eneo hilo. Taarifa za Urusi na Ukraini pia na matukio ya moja kwa moja kutoka mstari wa mbele wa kivita unaweza kuyapata kwa uzuri kabisa kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa na matukio ya moja kwa moja unaweza kuyashuhudia kwa kujiunga na grupu la WhatsApp, ambako ili sasa ujiunge unatakiwa kulipia kiasi cha shilingi 2500, ambapo utapata taarifa hizo kwa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja, kisha utajiunga tena kama bado utawiwa kupata taarifa na matukio hayo kwa njia ya WhatsApp. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ikifahamika kwa sasa kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, na irejea tena yani 0679619650 ndio nambari pekee pia ambayo utalipia kiasi cha pesa cha shilingi 2500 ili kujiunga na grupu la habari na matukio ya kivita moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati, na maanisha nchini Syria. Licha ya hivyo, wanajeshi wa Urusi pia walifanikiwa kuvunja ulinzi wa Ukraini kwenye ukingo wa magharibi wa hifadhi ya Oskol Na kupata nguvu katika eneo la msitu karibu na makazi ya Zagryzovo katika mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi wa kuitwa Andrei Marochko amesema hivi punde kuhusu wanajeshi wa Urusi pia kuweza kuvunja ulinzi wa Ukraini huko Oskori mkoani Kharkov. Wakati wa operesheni za mapigano, askari wa Urusi waliweza kuvunja ulinzi wa adui kwenye ukingo wa magharibi wa hifadhi ya Oskar, kusonga mbele kando ya leri na kupata eneo la ukanda wa msitu karibu na makazi ya Zagryzovo, ambako hatua hiyo imewezesha askari wa Urusi kuboresha msimamo wao wa kimbinu. Mtaalamu huyo wa kijeshi amebainisha hivyo. Nafasi hizo mpya zitawezesha wanajeshi wa Urusi kusonga mbele zaidi katika eneo hilo la mstari wa mbele na kutoa mashambulizi yenye ufanisi zaidi dhidi ya adui, amesema hivyo. Pia Rais wa Urusi Vladimir Putin amefichua ya kwamba mipango ya operesheni za kijeshi huko Ukraini zilipaswa kufanyika mapema zaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekiri ya kwamba uamuzi wa kuanzisha operesheni za kijeshi huko nchini Ukraini pengine ulipaswa kufanywa mapema zaidi ya mwaka 2022. Aliyasema hayo wakati wa mkutano wake wa kila mwaka wa mwisho wa mwaka na waandishi wa habari siku ya jana, ya kwamba Moscow ilihitaji kujiandaa kwa vitendo kama hivyo kwa kina zaidi ikiwa ilikuwa imejua mapema jinsi matukio yangetokea. Urusi iliweza kupeleka wanajeshi kuvuka mpaka mnamo mwezi Februari ya mwaka 2022, ikishutumu serikali ya Ukraini kwa kukataa moja kwa moja makubaliano yote na kuzidisha mashambulizi yake ya makombora katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk, ambapo wiki chache baadaye pande hizo mbili zilikuwa karibu kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini Kiev iliunga mkono chini ya shinikizo la Magharibi, ikihimizwa na ahadi za uungwaji mkono usio na kikomo wa kijeshi. Unajua, kama ingewezekana kuangalia hali ya mwaka 2022 kujua kinachoendelea sasa, ningefikiria nini? Kwamba uamuzi kama huo ambao ulifanywa mwanzoni mwa mwaka 2022 ulipaswa kufanywa mapema, Putin amesema wakati wa hafla yake ya kila mwaka ya Direct Line na kipindi cha maswali na majibu. Na pili, kwa kujua hilo, tulipaswa kuanza kujiandaa kwa shughuli hizi, ikiwa ni pamoja na operation maalum ya kijeshi, Putin amenukuliwa hivyo. Kiongozi huyo wa Urusi amebainisha kuwa matukio ya Crimea kufuatia mapinduzi yaliyoungwa mkono na nchi za Magharibi mjini Kiev yalikuwa ya papo hapo na kwamba operesheni za mwaka 2022 zilianza bila maandalizi makubwa zaidi. Putin alisema, kwa nini tulizindua? Kwa sababu haikuwezekana kusimama tuli na kungoja hali kuwa mbaya zaidi kwa ajili yetu. Hiyo ndiyo inahusu, Putin amedokeza hivyo. Pia alikumbusha kuwa mamlaka za Ukraine zilisema wazi ya kwamba hazitazingatia makubaliano ya Minsk na walitoa madai kuhusu kupata silaha za maangamizi makubwa zaidi. Kulingana na yeye, amesema Urusi haikuweza tena kuvumilia raia kuuawa katika kile Kiev iliita operation ya kupambana na ugaidi huko Donbas. Miaka 8 ya vita na mauaji, uharibifu wa watu huko Donbas walikataa makubaliano ya Minsk. Zaidi ya hayo, tuliona uvamizi halisi wa kijeshi wa maeneo hayo pamoja na uharibifu wa utaratibu wa kila kitu kinachohusiana na Urusi, Putin amenukuliwa hivyo. Aliongeza kuwa walilazimishwa kufanya vitendo hivyo, kama wangejua nini kingetokea, wangefanya maandalizi ya kimfumo na ya dhati, ndiyo maana anamaanisha. Rais huyo alisisitiza utata wa mzozo unaoendelea akisema kuwa ni vigumu mno kutabiri ni muda gani utaendelea, ambapo operesheni za mapigano ni ngumu. Kwa hivyo ni ngumu sana na sio lazima kufanya utabiri. Wanaelekea kusuluhisha majukumu yao ya msingi ambayo walielezea mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi, ambayo ni kutoegemea upande wowote wa Ukraini na uondoaji wa kijeshi, Putin amebainisha hivyo.
Wakati huo pia Urusi haijawahi kukataa mazungumzo. Putin alikazia hivyo kwamba pia Moscow bado iko wazi kwa mazungumzo na mamlaka halali ya Kiev bila masharti yoyote isipokuwa yale yaliyokubaliwa huko Istanbul mnamo mwaka 2022. Makubaliano hayo ya awali yalizingatia hali ya kutofungamana na upande wowote wa Ukraini pamoja na vizuizi fulani vya kupeleka silaha za kigeni. Pia alibainisha ya kuwa mazungumzo kama hayo yatalazimika kuheshimu hali halisi ambayo imeendelea tangu wakati huo.